Uko na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa, katibu wa itikadi na uenezi taifa.
Ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa, habari za kutwa.
Anjema, niko Dodoma na wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wana imani na Dr.
Ndio,
Samia, lakini nimepewa taarifa juu ya eneo lako moja la mpaka kati ya Dodoma na Iringa linaitwa Migoli.
ndio,
Wako wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya kuuza ndizi pamoja na viazi,
ndio.
wanapitia mateso ya kunyanyaswa na kusumbuliwa, kudaiwa kodi ambazo kwao wanadai haziko kwa mujibu wa taratibu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais alifanya ziara akatoa maelekezo katika maeneo ya kwamba jambo hilo TRA mlishughulikie kwa sababu lilikuwa halijulikani liko kwa nani. Sasa hapa nimekuweka loudspeaker, nataka nijue liko kwako, na kama liko kwako utaratibu ni upi?
Nadhani mheshimiwa, kwa sababu ni swala la kisheria na hapa nilipo sina uhakika na issue yenyewe, lakini baada ya kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais nililifuatilia
Ndio.
na kilichoonekana ni kwamba kinachotakiwa ni yale magari
Jamani, naomba tusikize vizuri. Huyu ni Commissioner General wa TRA. Maanake huyu ndio mwenye majibu yote.
ninasema
Hebu naomba urudie kwanza.
na magari yote yaliyobeba bidhaa zinazoharibika kwa uharaka, hayo yanapewa kipaumbele wala hayana usumbufu wowote.
Ndio. Ndio.
Sasa labda mheshimiwa, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ni malalamiko ya kiujumla, basi watusaidie, watupe specific cases ili tuwape majibu, lakini kwenye magari yanayobeba bidhaa ambazo zinaweza kuharibika haraka hatuyafanyii usumbufu wowote hapo Migoli.
Ndio. Ndio. Haya, kamishna tulia hapo hapo. Njoo hapa mwenye tatizo. Yuko wapi? Ustazi njoo hapa. Ngoja asimulie mwenyewe alafu uone ni nini ambacho kilipelekea makamu wa rais akatoa maelekezo.
Ndio.
Mheshimiwa, sisi tunasumbuliwa na kero moja. Biashara zote za bidhaa za mali ya kuoza huwa tunalipa ushuru tu Tanzania nzima, mageti yote. Tukifika watu wa ushuru wanataka ushuru tunatoa, lakini pia tunakuta watu wa TRA wana risiti ya mwenye gari tunatoa, lakini geti lako la Migoli linatuamrisha tena tuwe na risiti ya usafirishaji, yani tuwe na leseni za usafirishaji, lakini tumepata leseni ya usafirishaji hivyo hivyo. Tumemwandika mtu mmoja anayepakilisha kule mizigo kule Mbeya, anasafirisha hiyo mizigo. Tukifika hapa tukuonesha ile leseni ya usafirishaji, wanatuambia tutoe pasi mashine ya kutoa risiti ya mauzo. Migoli tunamuuzia nani ndizi au viazi? Kama tunakuuzieni pale Migoli, tuambie tutoe risiti. Risiti watakiwa TRA ya Dodoma waje tudai risiti hapa masokoni, lakini biashara za masokoni za malikuoza hazinaga mambo hayo. Mashine sio tunaona kama tuwe na leseni. Sisi tunatakiwa tulipe ushuru, ushuru tunalipa, tunachangia serikali. Hatuwezi kuweka ushuru. Kwa nini bado tunasumbuliwa? Hatupiti Migoli mpaka tutoe 50,000? Mimi ni shahidi, nasema niko kwenye vyombo vya habari na niko wazi active, siogopi. Nasema watu wanaonelewa wasiokuwa na uwezo wa kuongea pale Migoli. Hiyo ndio live inayoongea.
Ndugu yangu umemsikia. Kumbe wanachosema wanadaiwa watoe receipt ni kama vile wako tayari wako kwenye mauzo, si ndio?
Kama tuko madukani huko.
Kamishna anatafakari, tumpe dakika chache, si ndio? Hajapotea hewani bali anatafakari.
Na tunakuongezea sasa hivi wafanyakazi wako wanataka tuwe tunawaingia. Madereva kufika Iringa wanasema waingizie hela kwenye simu zao. Zamani ilikuwa naenda mpaka wapi 50,000. Sasa hivi wanakuambia ukifika Iringa waingizeni kwenye simu. Na majina tunayo na namba tunazo za simu na viongozi wako mpaka leo tunafahamu majina yao. Watu wanateseka kweli, ndio ukweli.
CCM oye! Sisi tumetumwa na hii kazi sio ina mwenyewe. Mwenyewe Dr. Samia, mama watu, anataka taifa lake usiku na mchana, kila mtu atendee nini. Lakini pia wakati kamishna, kwa sababu amesema hajalipata vizuri, na pale kwenye lile eneo kwa mujibu wa utaratibu.